Wote tuonana na kusikia tumeona mama shamba.
Niambie, unataka kuniambia nini?
Mama shamba, nina wiki hizi mbili. Ndio wangu sijaonana naye mpaka hivi sasa. Kama kuna sema umemweka mdogo wangu, mama shamba anamtaka. Namtaka mdogo wangu leo. Maana ni watu kote wanafahamika kama wewe mpitaji watu. Unachukua watu unaenda kuwaficha kwa ulipoweka. Kama kuna sehemu wangu umemweka mama wa shamba, namuomba. Maana siri silali. Yaani kama nani nyumbani. Hivi kweli? Wewe ni damu yangu. Wewe ni mdogo wangu mama wa shamba. Unataka mimi ndio wewe mdogo wangu ninaniuma roho. Hii wiki ya pili. Mama shamba kweli?
Ama kweli kutukana ya kuchagulia tusi. Hivi unajisikia unachokiongea? Una akili timamu kweli? Au umerogwa? Mimi na huyo Tabu wapi na wapi? Huyo Tabu simjui, hanijui. Eh? Au wewe unanijua mimi nyumbani kwangu? Ushawahi kuniona hata siku moja mimi na Tabu? Au mnanitafuta ubaya? Eh? Nakuuliza wewe. Ushawahi kuniona mimi na mdogo wako? Hivi wewe una matatizo gani? Eh?
Mimi na matatizo. Mimi na matatizo. Maana kijijini kwetu sasa ukota wanakuja kama wewe mfichaji watu. Kwa nampeka mdogo wangu leo arudi nyumbani. Ushaona? Juzi tu wao tu tunafanya sherehe ya Zunde anaolewa kwenda mjini, wewe muonekana pale uwanjani kwao unataka mchanga. Wewe mchanga wakati wa nini? Wewe mchanga upo wa nini?
Kweli mimi kwa kina Zunde nimeenda na nimeitwa na mama yake. Nimeambiwa mkwe kaja kutoka Dar es Salaam jamani. Nimeenda angalau na mimi nipate vizawadi vidogo vidogo. Hapo ubaya uko wapi? Mbona mnakuwa hivyo jamani? Eh? Jamani. Yaani msinione nikikatiza mtaani. Msinione mimi nikivaa kijora, eh? Nikinyoa kosa. Hii vitabu nini kwanza? Yaani nikikuuliza. Sasa kama umetumwa uje unipime, kaambia hawa wajinga wenzio, mimi mama yake Mwashamba sipimiki. Upo? Sifanyaje? Sipimiki. Hakuna mzani wa kunipima mimi.
Majirani, majirani! Wewe unaona mama wa shamba. Mama wa shamba yake mdogo wangu namtaka.
Subiri kwanza, subiri. Simama hapo. Subiri, simama hapo. Wewe. Sikiliza nikwambie. Na unisikilize kwa makini ninachokwambia. Yaani kama kuna mtu amekutuma uje kwangu mimi unipime, mwambie hivi, mama Mwashamba amejipanga, hapimiki mzani wowote ule, yani hapimiki. Sijui unanielewa? Kawaambie hao wajinga wenzio, na usiache kumtolea macho. Ha, jamani, muone kwanza na sura yake imepauka kama chapati za Kihindi. Mnanikera. Sasa hasa wewe unayejua kuchonga, unamtafuta huyo Tabu, sijui Tabu, sijui shida. Nitakuonyesha alipo. Umesikia? Wala hata usijali.
Kama unaweza kuonyesha ndo hao waonyeshe. Sio mimi.
Nitakuonyesha.
Mimi simjui.
Umjue?
Wala simjui. Mwangalie mwana rafiki yako mimi.
Jamani, nimekuwa kila ninapopita naandamwa. Au uchawi wangu jamani umeisha nguvu. Nirudi tena Burundi nikaongeze nguvu. Yaani sijui hata nilikuwa naenda huku naenda huku mpaka nimechanganyikiwa.
Nimekuita hapa shoga yangu na matatizo, naomba unisaidie.
Yaani jana nimepokea hizi taarifa, hata usingizi nimekosa.
Taarifa gani tena? Mbona unanishtua jamani?
Mwanangu amenipigia simu yule nilomsindikiza majuzi hapa. Ananiambia mumewe akilala hapati usingizi, anaweseka, na yeye mwenyewe pia alijifunga, ameenda hospitali, mimba imeharibika. Yaani kwa ufupi mambo yao yameharibika, hadi uchumi wao pia umeshuka. Nimekuita wewe Binyau, naomba msaada.
Tena amefikia huko. Unajua unavyoniambia, yani nimekaa kimya, lakini nakwambia ni yani unavyoniambia mwili wote unanisisimka. Mbona amefikia huko? Sasa mimi yaani nakupa ushauri tu kuambia wanao waje huko. Ili tuende kwa mtaalamu. Maana hilo jambo hilo sio hospitali tena. Wameenda hadi hospitali wanaambiwa mimba imetoka. Jambo limefika huko. Yaani hata sijui nikushauri nini, ila ndo ushauri wangu ndo huo tu. Waambie waje, imradi tuende kwa mtaalamu. Huo ndo msaada wangu. Maana kusema msaada, mimi sina msaada mwingine kama huo. Iye tu waje.
Oh, shoga yangu Binyau, hana msaada wote kuwafanyia tu huko huko mpaka waje huko.
Shoga yangu sasa unataka makubwa. Mimi nimekupa ushauri kama hivyo basi ndio unataka ushauri wako. Sikia mimi nipo mjini na mimi. Sasa wewe chelewa. Hey.
We Binyau, na mjini wapi na wapi?
Wewe utaona afu yaani wewe niangalie hivi hivi. Siku nikiaga shoga yangu naenda mjini huko.
Nakwambia tu shoga yangu.
Naelewa. Unajua matatizo makubwa hayo uyasikie kwa mwenzio. Nakwambia tu wewe waambie waje ili tujue tunawasaidiaje.
Basi sawa Binyau, mimi nitajitahidi kweli niwapigie simu waje wote wawili, wajitahidi kweli waje.
Kama hilo jambo wamerogwa. Kama wamerogwa saa litaisha. Lakini kama Mungu kawapangia shoga yangu, jipange.
Sawa Binyau, asante, nitawaambia.
Sawa.
Nitajitahidi kweli waje.
Wajitahidi waje. Tunajua tena kijijini kwetu kuna uchawi, kuna uganga, yani kila kitu kipo.
Haya, tajaribu kuongea naye kwenye simu.
Sio utajaribu, ongea nao muda huo, imradi kesho asubuhi tu waje.
Shoga yangu ukweli. Haya, ngoja nitaongea naye kwenye simu basi nipeleke.
Sasa sawa, wewe ongea naye, mimi nitakupeleka shoga yangu, muda wote nipo kama unavyonijua, kutwa mzima nipo nyumbani, ukija muda wote utanikuta. Wewe tu waambie wajitahidi waje, ile jambo litaisha kwa uwezo wa Mungu.
Kabisa. Baba mkwe wangu arudi kama zamani.
Atarudi, ila ndio waambie tu waje, wasichelewe.
Mwanangu naye anakuwa vizuri.
Usijali tu, waambie tu waje shoga yangu.
Nashukuru.
Sawa basi, baadaye.
Sawa, ngoja basi nitaongea naye ili aje huku.
Haya, usichelewe.
Haya.
Ongea naye.
Mwanangu, maana umenipigia simu hata sijakuelewa. Nikakwambia uje uli nieleweshe vizuri. Imekuwaje? Na unaongea kwenye simu unalia, mume wangu sijui hivi, sijui hivi. Kuna nini mwanangu?
Kweli mama, kama nilivyokuambia, yaani mume wangu hata simuelewi. Akilala anaota ndoto ya ajabu, anashtuka, yaani ovyo ovyo. Unajua nachanganyikiwa sana mama, simuelewi hata kidogo. Mpaka nafikia hatua mimi mwenyewe naogopa naishi naye.
Shida ni nini?
Sina hata shida hatujui, ila huwa akilala anaweweseka hivi kama kuna ndoto fulani anaiota. Ninahisi mpaka kazi anaelekea kwenda kupoteza kazi. Sasa tutaishije mama?
Hii unaweza mtu ukatuma dhambi. Hii swala mbona naona inakuwa kubwa.
Sana yani, yule mama anavurugwa, yani mpaka sielewi inakuwaje.
Yale majuzi mliondoka, alikuja Binyau, naandaa mboga yangu pale. Aliniambia kwamba alikuja kuchuma mboga, kuniomba mboga. Mara ghafla akamwona mama Mashamba. Mama Shamba anateka mchanga uwanjani kwangu.
Anachota mchanga.
Ndio mwanangu, anachota mchanga.
Sasa mama atakuwa na maana gani kuchota mchanga?
Mwenyewe nimeshangaa kama yeye mwanangu. Kateka mchanga hapo uwanjani, kaondoka. Binyao akajificha. Kujificha mimi jioni yake kesho yake si nachuma mboga ndio naye anakuja ananiambia hivi. Siwe na imani mbaya.
Ndio hivyo mama, kama nilivyokuambia kwenye simu. Hali ni mbaya. Mume wangu akilala anaota ndoto za ajabu, anaweweseka, yaani kwa kifupi simuelewi. Mimi mwenyewe nimelazwa hospitali. Mimba yangu ya wiki 2 imeharibika mama. Sasa huo mchanga ndio kufanya nini?
Mwanangu mwenyewe nimejiuliza kama unavyojiuliza wewe. Nimekaa kidogo ndo unanipigia simu na wewe usiku kama matatizo ndo hayo yameingiliana. Yaani naona kama mambo ndo yamejipanga vile mchanga, mara huyu tumbo, mara huyu mimba imeharibika. Mwanangu, sina imani kivile, lakini naona kama vile hili tatizo linaendana na mama Mashamba kuchota ule mchanga, ila tusiende kwenye imani hiyo mwanangu. Kikubwa tupambane,
Sasa tunafanyaje mama? Maana hali ya mume wangu ni mbaya, unajua mpaka naogopa mume wangu atakuja kupoteza ile kazi.
pia tusiende huko kwenye imani sana. Nimeongea na Binyao, Binyao kaniambia atanisaidia, atanipeleka juu kwa mtaalamu anapajua. Kwa hivyo mtaalamu huko kifika mwanangu, ndio tutajua. Maana tusimtumie mtu dhambi kaja kuchota mchanga, ndio kachota mchanga, hatujui mbaya yetu. Nasikia mamangu.
Sawa mama, basi twende hata leo, kwa sababu hali ya mume wangu ni mbaya sana. Yaani hatulali, hali ni mbaya mpaka mimi mwenyewe naogopa juu.
Tatizo ni hiyo Binyao mwanangu, mimi sipajui. Yaani laiti ningepajua mimi na uchungu wa mwana ajuae mzazi, maana shida zako ni zangu, zangu ni zako. Wewe ukipata raha mwanangu, mimi huku kijijini natawala. Binyao mwenyewe naye mambo mengi, anaambia mwanao aje aje haraka haraka, kama akichelewa mimi naondoka mjini. Hivi kaniambia hapo, akichelewa naondoka mjini. Nikamwambia mimi nitajitahidi kweli, nitajitahidi mwanangu aje faster, twende kwa huyo mtaalamu tukaangalie tatizo ni nini.
Sawa mama, fanya hivyo basi twende.
Wala usijali mwanangu,
Sawa mama, ila naogopa sana.
usiogope mwanangu. Nisikia mama.
Sawa, nimekuelewa, basi ngoja niende ndani nikapone. Haya, mimi nipo ndani basi.
Haya, napumzike. Sawa. Tena huko ukajitia huzuni,
Sawa mama, nimekuelewa.
maana kujuaga wewe. Mtu unaweza akamtumia mtu dhambi alokuja kuchota mchanga, kumbe huyo Binyao nimpigie simu sasa hivi nipate msaada wa haraka mwanangu. Naona mwanangu anaona kuadhirika, si nitaambiwa mimi mwanangu sijamlea vizuri. Najua akiachika mwanangu.
Ehe mama, mpigie basi.
Ndio natafuta mwanangu namba hapa. Mimi sijui kuvurugwa huko, sijui nimesevu vipi.
Odi. Karibu.
Afadhali. Karibu.
Mbona afadhali mlikuwa mnaniteta au?
Okay, wapi nimevurugwa namba kila siku nakupigia, lakini leo siioni.
Shoga yangu ni jua kali, yaani nimetoka nyumbani lakini nimekuja hivyo hivyo. Niambie mwanangu.
Pole.
Wewe sijui wewe.
Kwa mama zipo.
Kuja kwanza mimi, yeye amebaki maana hayuko sawa.
Shoga yangu ndio tulivyoongeaje peke yake?
Kinyao, ndio hivyo ishatokea dharura, tunaomba tu tusaidie.
Haya, haina shida kwa sababu nilikuahidi nitakusaidia. Acha tu nikusaidie. Kwa hiyo vipi, tunaenda sasa hivi au?
Sio tuko tayari.
Aya, kama mpo tayari twendeni. Mimi nipo tayari, maana nimetoka huko mguu mosi mguu pili kwa ajili yako. Nimekaa nasubiria simu leo kesho, kimya, nikaamua kujiongeza, maana unajua tena tunavyoishi.
Haya, twendeni.
Nilijua tutalikoga leo.
Jirani Mamudi.
Oh, mambo mengi, muda mchache.
Jirani yangu.
Karibu jirani yangu.
Asante, sasa uonekani.
Nipo ndugu yangu, mambo mengi tu. Ai, utanionaje kisimani na mimi nimeweka bomba ndugu wangu.
Mambo mazuri hayo.
Hayataki haraka lakini.
Kabisa.
Karibu.
Asante.
Karibu. Ah, mimi nimepata ugeni, Mudi amekuja.
Muda amekuja.
Ndio, karibu.
Kutoka
Ah, jamani mwanangu amekuja lakini ana changamoto zake, anaumwa umwa. Yupo hapa ndio maana unaona hata unione hata kutembea. Siwezi kumwacha mwenyewe.
Wewe anaumwa sana.
Ah, Zunde mama wa mjini. Una baa shoga yangu, nikichungulia hapo kidogo naona kitu fulani kimenenepa nenepa hivi. Ila sina mimi nikienda siku mbili mjini nikirudi hapo hatari.
Chanza shoga yangu, mwenzio nina matatizo.
Matatizo?
Nina matatizo.
Matatizo gani hayo unazungumzia? Mume wako amefariki?
Ah, mimi na matatizo yake tu ya kawaida. Lakini yupo ndio maana unaona unione siwezi kumwacha mwenyewe.
Ah, basi mimi niende.
Haya, salimie.
Haya, kwa heri.
Haya jirani. Haya.
Samanini jamani, nimekurupuka tu kwenye maongezi yenu. Samahani.
Au ile ikatokea wapi? Kurupuka maongezi ya watu hawajui mume wako amefariki ili iweje?
Labda yeye ndio chanzo cha matatizo yangu, utajuaje?